Wacha niwape hiyo picha. Mimi ni mara ya kwanza kuingia kanisani, nimefanya makosa kule kwenye tanzi, lakini hapa kijana mmoja, wasichana 20 kwa kwaya. Sasa furaha yangu ikawa ni kwamba basi nimefika mahali sasa. Kumbe hapa kuna raha hivi. Na tena nikajaribu kuhesabu kijana ni ngapi, mvulana ni mmoja, wasichana ni wangapi? Wale mliwahi kucheza tanzi mnajua hiyo picha sasa. Sasa mimi nikafurahi nikasema, nimefika mahali pazuri. Kama wasichana wanaimba hivi mbele, mimi nami nitafanya nini? Nitaingia kwa hii kwaya. Lakini haja yangu ni nini? Ni hawa wasichana. Mwisho tukamaliza maombi na kadhalika. Kumbe penye nimeenda ni kwa mchungaji, pastor wa kanisa la AIC. Huyu mchungaji Jumapili haifanyiki kazi yoyote. Masharti ni kwamba ili upate nafasi ya kutembea, kwanza enda kanisani, ukimaliza ibada nenda zako mpaka jioni. Lakini wakati wa Disemba ya 1977 tulikuwa na radio kule Kenya inaitwa Biblia Husema. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaendesha hiyo kipindi cha Biblia Husema, anaitwa Timothy Kamau. Sasa akaweka manyimbo na anaweka tena kwa sauti nzuri. Tumekaa saa 9, ilikuwa saa 9 ikifika unakaa kwa radio. Siku hiyo radio zinaitwa Sanyo. Radio ya hivi. Sasa tukakaa kwa radio. Hiyo Krismasi ya 77 nyimbo za Mwanza Town Choir zinawekwa. Mariamu. Sasa unafanya tu kichwa hivi. Hello. Nikasikiliza hizo nyimbo, anyway, Krismasi ikaisha. Lakini tarehe 1 mwezi wa pili 1978 huyo mchungaji akaweka tena wimbo akasema, wacha tukumbushe Krismasi na wana Mwanza Town Choir wanaokumbusha Krismasi tumeimaliza, hata bado tujakamilisha vizuri, maana tunatokea tungali na hali ya Krismasi. Akaweka wimbo wa katika Uyahudi. Katika Uyahudi Mwokozi kazaliwa, kama ilivyotabiriwa. Huo wimbo ukiimba kuanzia siku hiyo. Anyway, tukatingiza vichwa na kufurahi. Sasa jioni nikauliza mama wa nyumba, mke wa mchungaji, alikuwa kama miaka 75 hivi, hii wimbo unamaanisha nini? Akasema hujaelewa wimbo huu. Nikasema nikasikia uzuri sana, ni nyimbo nzuri, lakini sijaelewa unamaanisha nini. Maana unasema amekuja ili tupate wokovu. Sasa akaniambia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekubali kuzaliwa katika mwili wa binadamu siku ya Krismasi alikuja ili tupate wokovu. Sasa wewe ukimwamini huyu Yesu na kumpokea huyu Yesu, atakuwa mwokozi wa maisha yako na utapata maisha mapya, maisha yaliyobadilika. Nikasema hapo sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumatano, tarehe 1 Jumatano. Tarehe 5 Jumapili sasa akaniandaa akasema tutakapofika kanisani, pastor atakapokuwa amehubiri, akimaliza tu akisema nani angependa kupokea Yesu, wewe usimame. Hapo ikanichanganya kidogo. Sasa nikaenda kanisani. Wakati walikaribisha tu mchungaji kutaka kuhubiri, mimi nikakimbia mbele haraka. Nikaja mbele yake, nikapiga magoti. Sasa pastor anashangaa. Ilikuwa kabisa kama hivi. Pastor anashangaa. Yule mama akashout. Wakiruka kwanza anasema Saji, Saji, moja kwa siku, moja kwa siku, Saji. Yaani ombea yeye, ombea, anataka okoka, ombea yeye. Sasa huyo mchungaji akaniombea. Nikasikia kuna hali inatetemeka kwa mkono, ameshangaa. So nikampokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yangu mwaka wa 78 Lakini wimbo ulionileta kwa Yesu, ulioniandaa kiroho, ni wimbo wa Mwanza Town Choir katika Uyahudi. Anyway, nikabatizwa mwaka wa 79 na mwaka wa 81 kanisa likaniwekea mikono kuanza uinjilisti. Kule Kenya mwinjilisti ni yule mtu hajaenda kosi yoyote. Nikaanza huduma na mpaka sasa tangu 81 mimi namtumikia Bwana wana Mwanza Town Choir. Kwa wale watu wote wamesikia nyimbo zenu, huyu ni matunda ya kiroho ya kumpokea Yesu na mtumikia Bwana. Mungu awabariki sana.
Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu. Huo ndio ushuhuda wa utumishi wa Mwanza Town Choir, kwaya ya Injili kwa muda mrefu, wengi wamemwona Bwana. Wakati huo nimwalike mtoa ushuhuda wa pili kwa dakika 2 tu, muda wetu unakimbia. Karibu mchungaji kwa dakika 2, ule ushuhuda usummarize ili mambo yaende vizuri. Mchungaji aliyetoa ushuhuda ni Johnny Wafula, na sasa naingia mchungaji Daniel Toposo kutoka huko Kenya. Karibu dakika 2.
Kanisa, wacha ni wasalimu kwa jina la Yesu. Amjambo. Wazazi wangu wa kiroho, amjambo. Amen. Nitaenda kwa ufupi. Nataka kutoa ushuhuda wangu wa ufupi ya kwamba namshukuru Mungu kuwa katika kanisa hili la AIC Mwanza Town Choir. Majina yangu mimi naitwa Mchungaji Daniel. Ile jina nyingine ya tatu ni Topos. Mimi ni Mturkana kwa wale wanaojua watu wanaoitwa Turkana. Sisi tunapakana na Sudan. Upande ule mwingine ni Sudan, alafu Kenya. Kwa hivyo ushuhuda wangu nataka kusema ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya kuniokoa. Maisha yangu haikuwa nzuri hapo mwanzo, niliishi maisha ya shida, lakini pamoja na kuishi katika maisha ya shida, nilianza kuona marafiki zangu tuliokuwa tunakaa nao pamoja wakienda kanisani. Walipokuwa wanaenda kanisani, kukawa kwamba siku moja nikapata mmoja, nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia naenda kanisani. Na mimi nikaanza kufuata yeye mpaka kanisa, kwa sababu kanisa mahali nilikuwa nashiriki haikuwa mbali na nyumbani, ilikuwa karibu. Na kukawa kila saa tisa kuna ile kipindi ilikuwa inaitwa ya nini, ilikuwa inawekwa na radio yetu ya kule Kenya, ilikuwa inaongozwa na Reverend Mutai. Nikawa nasikiza nyimbo za Mwanza Town Choir. Niliposikiza hizo nyimbo za Mwanza Town Choir, nikajipeleka kanisani. Kujipeleka kanisani, hapo sasa ndio ikawa mwanzo ya maisha yangu kupeana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Wimbo iliyonipeleka, iliyofanya nikakumbuka, nikamwamini Kristo ni wimbo ulioimbwa na Mwanza Town Choir ya kwamba sio njia rahisi, sio njia rahisi ya kwenda mbinguni, si njia rahisi. Ikagusa moyo wangu na nikapeana maisha yangu kwa Yesu. Kutoka hapo nikaongozwa sasa na Baba Askofu Yego mpaka vile nimekuwa mchungaji. Nashukuru Mungu sana. Naposimama hapa ninashukuru Mungu kabisa kuniokoa na kunipa uzima wa milele.
Na nikaelekeza watu wangu mpaka wakamjua Yesu. Dada zangu, ndugu zangu wengine saizi ni wazee wa mzee wa kanisa na dada yangu mwingine ni mama ya kanisa. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu sana. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba kanisa nitapeana, wacha niwape salamu za Baba Askofu mstaafu Daktari Silas Yego. Pokeeni, maana alisema niwaletee salamu zake kwa jina la Yesu. Na pamoja na kwaya ya Mwanza Town Choir, pokeeni salamu za mke wangu. Alisema mnafikiri mnakumbuka Major General Mtai. Kuna mama pale Legacy, huyo ni mke wangu ambaye anafanya kwa hiyo shule, alisema nisalimie nyinyi Mwanza Town Choir. Bwana awabariki sana.
Amen.